Ushuhuda mwanangu, umekataa unabii. Karibu mwanangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi namshukuru Mungu kwenye mkesha wa juzi. Wakati natoka nyumbani tunakuja huku, miguu ilikuwa inanisumbua chini nikianza, ndio.
Miguu ilikuwa inakusumbua chini.
Nikikanyaga miguu inauma kwa chini.
Ehe.
Ndio nilipokuja hapa kwenye mkesha, nilivyonawa yale maji, miguu imepona kabisa.
Imepona kabisa.
Ndio.
Mpaka leo imekaa vizuri. Usije imeondoka.
Ndio.
Haleluya, haleluya. Pigia Yesu makofi kwa ajili ya hatua hiyo nzuri.
Na kwenye kitovu nilikuwa nachomwa sana. Na penyewe hakuna tena.
Amen. Unajua Roho Mtakatifu imemjia alafu akakaa muda mrefu sana, amenena kwa muda ni saa 1:30. Nguvu imemtembelea sana. Kwa hiyo amefanyiwa school operation kubwa mno. Maana alijiachia. Nilipoimba ile wimbo ya Yesu simama ututetee, yaani amezama. Maana siku kubwa mno ile wimbo. Ehe. Kitovu haiumi tena. Haivuti tena. Umesikia amani sasa.
Nimesikia amani kabisa na mkono ilikuwa inauma kabisa, sasa hivi niko vizuri.
Naona sura ya Getruda sasa, si ile sura yako ya zamani. Piga Yesu makofi kwa ajili yake. Jamani, si ameng'aa eh? Kuna kipindi amevalisha sura fulani kama fulani. Nasema ya shetani utaondoka tu. Utamwachia mwanangu kwa jina la Yesu. Na amemwachia. Haleluya. Amen. Karibu tena. Asante, asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Majina naitwa Edita.
Edita.
Ndio. Mimi namshukuru Mungu amenitendea mengi sana. Mimi mara ya kwanza kufika hapa nilikuwa naumwa.
Ulikuwa unaumwa.
Nilikuwa na matatizo ya kichwa toka nikiwa darasa la 6.
La sita.
Ndio. Nikavaa miwani sana.
Ukavaa miwani sana.
Nikawa nikivaa kila baada ya miezi mitatu navunja, nabadilishiwa, nikienda wananibadilishia lensi.
Unavunja.
Yaani nakuwa naumwa kichwa, nikiumwa naumwa kweli.
Jamani.
Nilipokuja hapa mara ya kwanza,
Weka maiki kidogo karibu.
nilikuwa pia naumwa, ilikuwa siku ya Jumamosi. Nilivyoombewa nikapona. Nikaja siku nyingine tena, nilikuwa na shangazi yangu, nilikuja na miwani nikiwa nimeivaa. Ukaniambia ivue, nikaiweke kwenye sanduku. Nikaivua kweli kwa imani. Kuanzia siku hiyo hadi leo siumwi kichwa tena.
Haleluya, haleluya. Huumwi kichwa tena. Jamani, Yesu ni Bwana. Unasikia amani kabisa.
Kabisa.
Na lingine
Na miwani sivai kabisa.
uvai kabisa. Utaki hata kuona miwani.
Hapana.
Jamani, toka la sita mtu anaumwa mpaka form 4, yaani la sita, angalia miaka yote anavaa miwani. Jamani, hiyo muujiza ni kubwa. Sasa mbona mpigie Yesu makofi hapa? Haleluya.
Pia nilikuwa na matatizo ya chembe ya moyo.
Chembe ya moyo.
Yaani ilikuwa inafika tu msimu kichwa kikiacha, chembe ya moyo inakuja.
Chembe ya moyo inakuja.
Hivyo hivyo nikaja ile Jumapili ukaniambia kwamba sina amani na kuona kama nakuchukia. Yaani nilikuwa sitaki hata kuja, yaani hata kukuona.
Kuniona hata.
Yaani hata kukuona.
Yes.
Ulivyoniombea kuanzia siku hiyo hadi leo siumwi kichwa.
Uumwi tena chembe ya moyo. Unasikia furaha sasa ndani yako. Haleluya, haleluya. Mungu wetu atukuzwe. Amen, amen. Jamani,